Amen. Katika Mathayo, Matthew 19:23 mpaka mstari wa 30. Mathayo sura 19 mstari wa 23. Na hapa nataka tuongelee sasa Yesu. Lakini rahisi sana ngamia kuingilia katika tundu la sindano. Yaani mambo magumu hata ukitafakari hauwezi ukapata swali ama hauwezi ukapata jibu ya kwamba itakuwa aje ngamia mnyama mkubwa huyu, ati ni rahisi yeye kuingilia katika tundu la sindano, lakini ni ngumu sana tajiri yule ako na mali na magari, yule ambaye ako na vitu mingi kupata ufalme wa mbinguni. Yesu alikuwa anaambia mfano huu, maanake aliangalia mioyo za wanadamu, akaona vile watu wanapenda maisha, akaona vile watu wanapenda mali, akauliza swali Yesu, swali ambalo Yesu aliwapatia majibu. Hilo swali tutalipata hapa mstari wa 23. Twende pale sasa. Nataka unisikize sana wewe mgeni ambao umekuja hapa na wale wengine. Hii ni neno ambalo Mungu amenipatia hili nikakuhubirie, na kuna mambo mengi ambayo Mungu atakupatia ukiamini. Mama huyu amesema wakati mtoto alikuwa Yesu hapa katika mstari wa 23. Katika mstari wa 23 hapo Yesu akawaambia wanafunzi wake, kweli nawaambieni itakuwa ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tena nawaambieni ni rahisi zaidi ngamia kupitia katika tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wale wanafunzi waliposikia hivyo walishangaa sana, wakamuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawatazama akasema, kwa binadamu jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote huwezekana. Na hapa nataka niongelea hapa, linakuanga kubwa na huku nyuma iko na mgongo. Nikaanza kuingia mawazo ya kidunia, nikasema hapana, hapa naye Yesu alitudanganya. Katika ujinga wangu yani nikiwa kijana, nikiwa ujinga, kwa sababu spiritual, ukikosa kuwa spiritual unaweza kufanua Bible na mwili. Sasa hapa kwa sindani ni ufalme wa mbinguni, na hapa kwa uzi ni mtu ambaye amenyekea ako, ukikunja unakunjika. Sema ukikunja unakunjika. Amen. Uzi ikikunjwa inakunjika. Upepo, yani uzi iko soft, very soft sana. Sasa hapa wanaongelea mtu ambaye anakaa kama uzi, ambaye ufalme ni mgumu, lakini kuna vitu na viwacha ili hiyo shimo upate kuingia, ambaye ni ndogo, ambaye watu wengi hawawezi kuingia. Sababu dunia ukiwa uko nayo inakusonga songa, itazuia wewe kupata ufalme wa mbinguni. Na hapa ndio nimegundua nitakuwa nafafanua kwa ugumu sana kwa upana ya kwamba tajiri akiwa tajiri, mambo ambazo ako nazo, mali ambayo ako nayo imemzunguka, inazuia yeye kuwa mtu ambaye ako very humble. Anasema sasa huyo ndio anakaa kama uzi, anakaa kama ngamia. Ngamia hii imewekwa kwa mfano hapa ya kwamba ikae hapa, lakini wanafunzi, Bwana, itakuwa aje? Akauliza, sasa kama unasema hivyo, basi hii wokovu ni nani anaweza kuokoka sasa? Sasa wenyewe wakajiuliza, kwa hata sisi tuangaze ya kwamba kila ambacho kiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Chochote kimekaa kwa maisha yako kigumu, kiko na kichwa ngumu, kimekataa kuondoka, kwa Mungu kinawezekana. Kwa ngumu, kwa Mungu inawezekana. Yale mambo ambayo unaona ni magumu, kwa Mungu inawezekana. Hapo ndio mwanzo unaanza tena. Amesema ya kwamba walishangaa wanafunzi wakasema, kama wokovu inakaa hivyo, Amen. Kama salvation inakaa hivyo, ni nani anaokoka? 17. Natangaza kwa jina la Yesu, kila ambacho mwanadamu hawezi katika maisha yako, amejaribu kusaidia na hujasaidika na mwanadamu, Mungu ako hapa kusaidia, kiwezekane katika jina la Yesu. Yaani kwamba yale mambo ambayo ni magumu unayaona magumu kwa maisha yako, kwa Mungu inawezekana. Yale mambo ambayo amesema hauwezi ukapita, kwa Mungu inawezekana. Kuna watu watabarikiwa hapa, kuna watu watainuliwa hapa, Tumeacha vyote. Unajua hata Petero na yeye anachekesha sana, lakini ako serious. Tumeacha vyote. Yaani Petero ni mwanafunzi mzuri ambaye hajiongelei peke yake, anaongea kwa niaba ya wengine wote. I like that. Napenda Petero. Si kama wewe pastor
Vyote tukakufuata. Tutapata nini basi?
Tutapata nini basi? Swali. Ukiwa hapa mpaka ujue vile umeokoka nini unapata. Ah, Bwana asifiwe sana. Hata mimi namwambia Mungu siwezi hubiri hivi alafu nitoke bure. Yaani ukiokoka kuna vitu ambazo utapatiwa. Yesu. Na huyu Yesu ambaye amefuatwa anaambiwa wokovu hii my friend. Hapo hapo unajua wokovu ni ngumu. Anaambia wokovu msifikiri ni mchezo. Yes.
Yesu akawaambia, amin nawaambieni ya kwamba ninyi mlionifuata mimi
Yes. Yes. Mlionifuata mimi
katika ulimwengu mpya,
alabasika yada he
katika ulimwengu mpya Atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
itafanya nini? Yes. Yes. Number one, wamekonfirmiwa ya kwamba wao 100% wanaenda mbinguni. Hiyo ni number one. Kwa sababu ya kumwacha vitu vingine, kuacha mambo ya vimila, kuacha miungu, kuacha uongo na nini. Wameambiwa nyinyi 12, nyinyi 12.
Amen.
Swali ni kwamba Yuda alipomsaliti Yesu alibaki 11. Tuko katika safari. Amen.
Amen.
Tuko katika safari.
Safari.
Safari hii anaijua ni Mungu mahali tunafika. Ndio anasema kwamba neema ya uzima wa mbinguni upokee hiyo. Upokee neema ya mbinguni. Upokee neema ya uzima. Majina ya wengine ikikuwa kule, yako isikosekane, yako isikosekane, yako isikosekane.
Amen.
That's the only thing.
Na kila mtu aliyeacha nyumba
Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume wa kike au baba au mama au watoto au pokea double portion in the name of Jesus.
au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba
Hapo ndipo nilikuwa nataka. Amen. Mungu anakupatia ndugu wengine 100. Sisi tuko hapa ndugu zako 100. Kama ni dada ulikuwa na yeye anakusaidia na ikafika mahali ukaokoka, aliposikia umeokoka akasema kama umeokoka umekataa mambo yangu sitawahi kusaidia. Bwana anasema ya kwamba mara 100 utapatiwa masista 100 wanayekupenda. Hiyo neema ishuke kanisani. Yaani muende kupendana. Acha vitu za dunia ukamfuata Jehova. Anasema ya kwamba utapatiwa mara moja, mara 100, mara 100. Nami natangaza siku ya leo, chochote ulipoteza katika maisha ya wokovu because of salvation, ukapoteza vitu, upokee mara 100, mara 100. Neema hiyo ikufikie mahali ulipo. Watu wanauza nini wanamletea, pesa zinaanza kuingia. Naomba kwa jina la Yesu, neema ya uokovu, neema ambayo Bwana ameachilia ya kwamba ukiwa umeokoka usikae maskini. Wokovu si kukaa biashara. Natamka kwa jina la Yesu, kirejeshwe kwa mfululizo, kirejeshwe kwa nguvu ya Bwana, kirejeshwe kwa nguvu ya Bwana, ya kwamba uipokee in the mighty name of Jesus. Bwana kanisa hapa na wengine ambao wameokoka vizuri, opportunity ya kubarikiwa iko karibu na wewe. Mimi nifanye namna gani? Maisha yangu imekuwa hivi, kila wakati imekuwa hivi, nifanye namna gani?
Kwamba ile mbegu iliyoanguka kati ya miti ya miba ni mfano wa mtu asikiaye huo ujumbe,
Yes.
Hiyo ilianguka kwa miiba kwa sababu tulikuwa
Asikie huo ujumbe, lakini wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali husonga ujumbe huo.
Hata saa hivi tunahubiri, kuna mtu saa hii ako na wasiwasi ibada imechelewa.
Yes. Ni wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali.
Hapo kuna watu wako na wasiwasi. Hiyo.
Wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali husonga ujumbe huo.
Haya, namaliza tu injili. Kuna mtu anainuka anakuambia huyo hawezani na wewe, unasema nitawezana na yeye. Huyo hamwendi mahali, unasema tunaenda, ngojeni muone tunaenda, na muendelee kuenda kuenda. Ya kwamba usiishi maisha ambayo imejaa wasiwasi. Usiishi maisha ambayo haina baraka. Yaani Mungu asababishe leo wewe uingizwe baraka ya kuzalisha na maisha yako yaanze kung'aa, watu waone uking'aa, watu waone ukiendelea vizuri. Ukitoka pale nje washangae, huyu kijana anaendelea namna gani?
Amen.
Ni Mungu amekufanya hivi.
Amen.